Waswahili wanakuambia kwamba kila ndege hutua mti aupendao. Hii ilikuwa ni misemo ya wahenga ambayo walikuwa wanaitumiaga huko way back, lakini mpaka hivi sasa mimi na wewe, kizazi cha TikTok, kizazi cha Instagram, kizazi cha Facebook, kizazi cha WhatsApp, bado tunaitumia hii misemo na bado inatupa ile kile ambacho sisi tunastahili ama kile ambacho sisi tunakihitaji, au sio bwana? Sasa wahenga waliweka hii misemo, walikuwa na maana yao, na bwana leo bidada Shilole ameshindwa kuzizuia hisia zake kwa namna moja ama nyingine kutoka kwa msanii wa muziki hapa Bongo ambaye anafanya midondoko ya R&B, na maanisha Juma Jux. Shilole bwana leo aliweza kuposti video clip ikimuonesha yeye akiwa pamoja na Jux, lakini alishindwa kuzuia hisia zake ambazo huenda muda mrefu alikuwa labda anatamani kwamba akikutana na Jux time yoyote saa yoyote anaweza akamwambia hiki kitu. Sasa Shilole bwana alifunguka na kumwambia kwamba Jux, hivi unafahamu kwamba zile nguo zako ambazo unazozivaga zile, yani kama mabwanga fulani hivi, zinawachanganya sana wadada kwa namna moja ama nyingine? Na Jux akamwambia hebu niambie, wanachanganyikiwa kwa jinsi, yani kwa vipi, yani nini ambacho kinawachanganya? Kwa hiyo hebu tuitazame hiyo video clip ambayo ikimuonesha Shilole akimwagia sifa Juma Jux. Hii hapa.
I like your song.
Thank you.
Unajua katika wasanii wa kiume ambao wana dressing vizuri, yani unapiga katalogi zako vizuri, ukipiga ile suruali yako ya chukuchuku, upigi mkanda.
Mhm. Yes. Yeah.
Unajua kina dada wanapata shida gani? Did you umeshawahi kuwafikiria?
Hebu niambie shida unaopata moja hapo unaijua wewe ni ipi?
Yani ukianzaga vile na vile za kihaya, mimi nasemaga mi mbaya. Hebu ipige hiyo twende. Twende mwanangu, twende mwanangu mwenyewe amepiga bling bling. Cheni hii unanunua gari moja IST moja kwenye cheni ya Juski. So guys, ana miwani fulani inaitwa Chagavara. The name of the miwani.
Wala sisi wataniua.
No please, niimbie ile verse, sitaondoka.
Sina sifa za kihaya, nilichojaliwa mahaba.
Oh my God, it's
Sasa hiyo ndo video ambayo Shilole aliweza kuiposti leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na alipokuwa anamsifia Juma Jux kama unavyoona hapo, akazidi kwenda mbali na kumpa sifa mingi sana na kusema kwamba cheni moja ya Jux inanunua gari ya IST. Wewe unalipi la kuniambia kuhusiana na kauli ya Shishi Baby, Shishi Lole, Shishi Biden? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia, na tunaweza ukatufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Ishara za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kule YouTube. Ishara za nguvu kwa wewe ambaye tayari umetufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Lakini ishara za nguvu kwa wewe ambaye ulinipa time yako mwanangu na kunitegea sikio lako ukinisikiliza mpaka mwisho kabisa. Nilikuwa naitwa Vida Mswazi, Vida Mswahili kule Instagram. Unaweza kunifuata kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi kupata zile mastori mengi sana ambayo yanatokea hapa mjini. Lakini pia nakusii tu mwanangu, ungana na mimi everyday hapa hapa chimboni panaitwa Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia, si tunaishi nazo tu, au sio? Silete ugaigai, sitakuletea uchenjeu. Good day.